Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya step index. Kwa hiyo tuanzie kwenye time frame kubwa kama kawaida kuchora step index. Nitaanzia kwenye daily kwa sababu kwenye weekly inakuwa haijajichambua. Kwenye weekly inakuwa haijajichambua. Kwa hiyo tuanzie hapa kwenye daily. Kwa kwenye daily unaangalia price action jinsi ilivyo ya hapa na currently soko liko wapi. Kwa hiyo soko tunaona kabisa kwamba sasa hivi liko hapa. Kwa hiyo zone ya kuconsider ni hii high hapa ya mwezi wa sita na hii level hapa ambayo iko ndani ya mwezi wa tisa, level hii hapa. Hii unaweza ukaicholea hapa kwa sababu ukija ukiingia kwenye time frame ndogo zile kama ni H4 utakuja utaiona hapa. Itakaa kwenye high of the week na high of the day. Itajipa ya siku fulani, high of day ya siku fulani na high of the week. Kwa hiyo unaweza ukaichora tu hapa hivi, unaweza ukaiwekea, lakini kimsingi ujue kwamba ni zone ya kuconsider hii ambayo utakuja tu kuiona kukiwa kwenye H4. Ni hapa, ni hapa, ile level ni hapa. No, hii mwezi wa tisa. Yeah, ni hapa. Ile nyingine ni ya mwezi wa sita huko. Ile nyingine ni ya mwezi wa sita hii hapa. Ile nyingine ni hii hapa. Mwezi wa sita hapa hii. Kwa hiyo kimsingi ndo hivyo. Kwa hiyo imejipa tu pale, hata ningeja kuicholea kwenye H4 huko. Sema tu kwamba ingekuwa iko inaonekana kwa mbali, yani unaweza usiione hapa ukiwa kwenye H4 mpaka uvute huku sana. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimeicholea pale pale, ila ile level ni hii hapa. Na kwa hiyo ile level ndo hii hapa ya mwezi wa ngapi? Hii ya mwezi wa tisa, ile nyingine ya mwezi wa sita hii hapa. Alafu pia nitacholea na hii high hapa. Pia hii high nitaiwekea. Kwa hiyo price action hapa inavyoniambia tu kwa ninavyoona hapa kwamba inaniambia kwamba soko linataka kufanyaje? Lirudi. Yaani unaona kabisa soko linadai yani lije hapa. Umeona? Alafu then litest hapo, likisha test labda ndo lifanye lishuke. Sababu hapo mpaka usubirie pia lifanye. Litest hiyo zone itoe confirmation then ndo fanyaje ndo usell. Vinginevyo inaweza kavunja vile vile kafanya continuation. Umeona? Kwa hiyo kimsingi hapo iko hivyo. Alafu pia kuna hii trend hapa. Kuna hii trend line hii. Pia nitaiweka. Pia nitaiweka. Pia kwenye time frame ndogo hizi kwenye H4 huku si yeah, kwenye H4 hapa, kwa sababu ukiwa kwenye daily hapa unaona kabisa kwamba kuna hichi kitrend hichi, kuna hichi kitrend ki, kuna kitrend line cha hapa hichi ambacho unaweza ukaconsider pia hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa kuna hii trend line hii hapa, maana utaunga point hii na hii. Alafu pia utaunga na point hii hapa, point hizi hapa hizi ambazo ukiwa kwenye time frame ndogo labda ndio unaweza ukaziona vizuri. Ukiwa kwenye H4, kwenye H6, issue tu kwamba uione vizuri. Kwa ni hapo. Namna hii hapa hivi. Kwa kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo unakuwa una target zako sasa, kwa sababu ili hawa wapande Lazima waje above hii buffer zone ndio watafanyaje? Hiyo ndio sheria, kwa sababu sawa tunaona setup kule kama jana tuliona entry kwenye time frame ndogo kwamba wanapanda, lakini mwisho wa siku hapa kuna zone waka reject wakashuka tena kidogo, umeona? Lakini hapa wamekuwa rejected tena kwenye hii trend line. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mpaka waje above hii level wakiretest then watafanyaje? Watapanda. Kwa hiyo kimsingi hawa target zako manake kama mtu sijui una, kwa mimi hapa bado still nitaiheshimu hii stop loss hapa. Nitaiheshimu hii stop loss kwa sababu mimi target yangu ni soko lije huku. Kwa ninavyoona mimi hapa kwamba soko nimeona kwamba litafika huku, umeona? Kwa hiyo lakini hapa kimsingi maana lazima hii zone wakija kuitest, wakiibreak, so wataibreak maana yake huenda watakutana na hii trend line, watakuwa rejected hapo, then watarudi, umeona? Wanaweza wakaja wakairetest hii zone kwa style hiyo, au wakarudi tena hadi humu ndani, vyovyote vile, lakini kimsingi ni retracement kwenye hii buffer zone hii, hii zone hii hapa nyeusi, hizi mbili hizi. Kwa hiyo wanaweza karudi hadi humu ndani, au wanaweza wakaretest hapo hapo, afu then wakafanya hivi, umeona? Wakafanya hivyo kwa sababu hiki hapa ni falling wedge fulani hivi, umeona? Kwa hiyo kimsingi lakini kwamba target zako, target kwenye time frame ndogo, sasa sababu hii ni time frame kubwa. Kwenye time frame ndogo maana yake target zako inabidi ziwe kwenye hizi buffer zone, umeona? Kwenye hizi buffer zone. Kwa mfano kwenye 15 minutes, maana yake target inabidi hapa ikienda target ije kwa wapi? Kwenye hii zone hapa. Ikiivunja hiyo maana yake itaenda target, maana yake inabidi uje kuangalia nini? Kwenye trend line. Kwa hiyo kimsingi ukiwa kwa time frame ndogo unaweza ukapata entry za kufanyaje? Za kuendelea kubuy, kwa sababu hilo gap umeona limeongezeka. Kwa maana yake watavunja, lazima utaona retracement, umeona? Ushaona retracement, maana yake watafanyaje? Watakuja hadi huko. Then kama wana nguvu momentum watavunja, watakuja wataretest tena hii, watapanda, wataenda zao wapi? Ndio wataenda kule juu sasa. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo. Kwa hiyo mtu ukishajua kwamba kwenye time frame kubwa soko linataka kufanya nini, basi ndo unaingia entry za mapema kama hizo. Kwa mimi si scalp, ila kwa anaye scalp maana yake target zake ni wapi? Ndio maana mimi nimesetia tu pending, nimeseti pending order ya buy stop hapa, stop loss iko hapa. Sijataka kubuy, sikutaka kubuy kwenye nani, kwenye labda hii candle kwenye sijui kwa sababu hapa mimi soko nilikuwa naliangalia kwenye H4 sio H1, umeona? Kwa hiyo nisubirie hii candle ijifunge hii ambayo imeshajifunga ya H4, na hii candle imefunguka muda si mrefu hii. Kwa hiyo hii confirmation yangu mimi hapa ni hii pin, umeona? Kwa hiyo ndio maana nimeseti pending order hapa juu. Lakini target zangu mimi sio humu kwenye hii zone, target zangu mimi ni huko, ni long term setup. Kwa hiyo target zangu mimi ni huko juu. Kwa hiyo inategemea na mtu wewe unafanyaje? Una trade long term au short term. Lakini kwa mtu ambaye ana trade short term, maana yake alivyokuwa kwenye 15 minutes alipata entry humu labda, umeona? Alizipata entry humu, akawa ameingia, umeona? Kwa hiyo kimsingi iko hivyo. Kimsingi iko hivyo. Kwa hiyo step index iko namna hiyo. Jana wamenitoa, leo nimeingia tena, still bado ni buy setup. Still ni buy setup. Alafu kitu kingine ambacho ni nachokiongezea sasa hivi, naongezea fibo. Huwa naongezea fibo. Huwa naongezea fibo hiyo hapo. Huwa naongezea fibo. Fib tool. Kwa hiyo hapa nachokiona hii 0% ya fibo, yani maana yake imechorwa kutokea hapa juu mpaka hapa. Kwa hiyo wako kwenye zero retracement ambao first confirmation ilikuwa hapa. Kwa hiyo wamekuja Hii zone nyekundu pia Fib wameitest mara moja, wametest mara ya pili. Na hii zone nyeusi hapa, kwa Fib na zone zangu ambazo nimezichora manual hizi nimeziweka, maana yake zimetengeneza hii buffer zone hapa. Kwa hapa kuna hii ni key level, huenda ndo rejection ishatokea hapo. Na ukija ukiangalia hapa hii first confirmation, hii second confirmation. Kwa maana yake hii hapa ni kama hunt wamefanya. Ndo hunt zao wanazofanya. Humu usitegemee kwamba utakutana na mipini mirefu kule kama kwenye nani, kwenye pair za FX. Kwa sababu hizi hazitegemei fundamental. Kwa hiyo maana yake hii ni hunt zao huwa ni za kishikaji yani. Umeona? Kwa hiyo huenda wamefanyaje? Washamaliza hapa. Kwa hiyo wataanza kufanyaje? Kupush kwenda juu. Kwa hiyo jana ile entry tulioingilia hapa, hii hapa ilikuwa ni entry ya, ilikuwa maana yake tuliwahi sana kuingia. Ndio maana wamekuja wafanyaje? Wametutoa. Kwa hiyo kimsingi kwamba entry za mapema uingie kwa caution. Sio kwamba mtu entry za mapema mwingine ndo anafanyaje? Anajilipua, umeona? Lakini entry za mapema sio za kujilipua, umeona? Kwa maana yake target zangu mimi zitaanza kuwa, nitaangalia pia hizi level ambazo Fib nazo zipo. Kwa hiyo kimsingi maana yake hapa watakuja watapanda, wakiivunja hii level hii. Hii level maana yake ni buffer zone kati ya Fib ya 23.6 na zone yangu. Wakija wakilitest basi wataendelea kupanda. Wataendelea kupanda hadi wapi? Kwa maana yake kwa hapa mimi ninachosubiria ni hivi. Wanaweza wakapush hadi hapa, wakawa wameivunja pia hii level, wakaja waka rejected kwenye 38.8, 38.2, wakaja wakalitest hii zone ya kwenye ya Fib na hii hapa, kwa sababu wame create buffer zone, au wasifike kwenye hiyo nyeusi wakaishia tu kwenye ya Fib, lakini kimsingi wakafanyaje? Wakashoot mpaka kwenye level ya ngapi? Kwa hiyo target yangu sana ya kwanza, target ya kwanza TP1 ni kwenye level ya ngapi? Ya 50. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo first target yangu ni kwenye Fib ya 50. Second maana yake itakuwa kwenye ngapi? Kwenye hiyo 61. Wakishafika kwenye 61 maana yake nitalock kwenye Fib chini hapa ya Fib ya 50. Kwa hiyo step index iko namna hiyo, still bado ni buy setup. Still bado nini ni buy setup. Na entry nimepatia kwenye H4 kwa jinsi soko lilivyo, nimehitaji tu kuingilia kwenye H4 kama jana tu. Sababu ni time frame ndogo zaidi huko naona kuna noises nyingi.